Bana, fans wa Arsenal wakiwa na Madee Ally hapo wanapata picha pamoja wakiwa na ngao yao wameishikilia, kama ambavyo unaona Arsenal nembo imetengenezwa vizuri kabisa. Madee Ally akiwa na mashabiki mbalimbali wa Arsenal hapa Kijitonyama. Kumbuka leo kuna tamasha lao la Champions League, I mean Premier League Champions Celebration Party ambayo wanaifanya hapa kama ambavyo unamuona bana Madee. Kiongozi, dakika moja kidogo. Bana, kwema?
Kwema.
Bana, hongereni kwanza kwa Arsenal kuandaa tamasha kama ile ambalo linawakutanisha mashabiki wengi wa Arsenal Tanzania.
Asante sana, asante sana.
Sawa, pindi namba mbili napenda kufahamu namna ambavyo leo hii mmeiandaa ratiba. Naona sasa hivi watu wanakunywa supu. Mara baada ya hapo watu watarajie vitu gani vingine?
Tutakuwa tuna performance hapo jukwani, tuko na wanamuziki takriban 10 na tutakuwa tuna Bonanza, Team Saka, Team Odegaard. Tutakuwa tuna activities nyingi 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 pale jukwani. Tutamtafuta Miss and Mr Arsenal. Kwa hiyo vitu vitakuwa vingi sana, nadhani muda si mrefu tutaanza ratiba zetu.
Pengine leo hii pia iko fainali ya UEFA Champions League dhidi ya PSG. Kuna baadhi ya watu pia ambao ni mashabiki wa timu zingine ambao kwenye ubingwa leo hawapo, lakini wameomba kuja hapa. Ruhusa yenu mmekubalia waje kusherehekea na nyinyi?
Yes, of course, kwa sababu na wao pia ni wanamichezo kama ambavyo sisi ni wanamichezo na wao ni wanamichezo. So hatuwezi kuwazuia wanamichezo wenzetu kuja kutazama timu bora, kuja kutazama mchezo mzuri wa Arsenal, kuja kutazama timu ambayo ina mashabiki wengi wengi kuliko mashabiki wote duniani. Hii imedhihirika huu mwezi wa 5. Kwa hiyo hatuwezi kuwazuia hata kidogo wao kuja kutuangalia vile tunacheza.
Wazo la hili tamasha kalitoa nani?
Nafikiri ni wana Gunners wote hawa, kwa sababu pia wao mimi walikuwa wanatamani hicho kitu. Kwa hiyo kwa sababu mimi ndo mtu wao mkubwa ambao niko mbele, wakanituma tu, Madee, tunataka ufanye hivi. Na ndio hiki ambacho unaona tunakifanya. Niko mimi, yuko Edo Kumwembe, yuko James Turupa Turupa, yuko Maarifa, yuko B12. Yes.
Pengine kwa wale ambao wanamfahamu Madee kwa kumuona labda mitandaoni, Madee ameanza kuishabikia Arsenal akiwa na umri gani?
Bwana mdogo sana, nafikiri kuna miaka 20, sasa hivi nimekuwa mtu mzima, kwa hiyo miaka mingi sana, miaka mingi sana, yani sikumbuki, lakini kumbukumbu yangu kubwa sana ni jezi za JVC. So tukipata picha kuanzia JVC huko ndo tutaanza kupiga hesabu yani.
Bwana, kwenye performance utakuwepo leo?
Nitawauliza machizi, wakisema niimbe nitaimba. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Ama no.